Katika maeneo mbalimbali ndani ya mkoa wetu wa Katavi, maeneo ya Ikola, Mparamawe, katika kizuizi chetu cha Kabungu, Magamba na Majalila. Katika misako yetu hii jumla ya wahamiaji 40, wahamiaji haramu 40 tuliweza kuwatia hatiani. Kati yao 28 walibainika kuwa ni raia wa kigeni, maana ni wahamiaji haramu, imethibitika kwamba ni wahamiaji haramu. Kati yao 28, 23 ni raia wa Burundi na wengine hao watano ni raia wa Kongo. Sasa katika watu tuliowakamata hawa raia wa Burundi 23 na Wakongo watano, kuna hatua mbalimbali tumechukua dhidi yao. 22 tunawapeleka mahakamani. Kati yao hao tunawapeleka mahakamani ni Warundi 18 na Wakongo 4. Lakini wengine sita tutawaondosha nchini. Katika hao sita Warundi ni watano na Mkongo mmoja. Na wengine bado tunaendelea na kuthibitisha. Wamedai kwenye wenyewe bado kuna utata wa uraia watu 12. Kwa hiyo tunaendelea nao kuwahoji kuona kama kweli ni raia wa Tanzania au sio raia wa Tanzania. Hapa sasa tu nitoe wito kwa raia wote wa Tanzania ambao tunaishi ndani ya mkoa wetu wa Katavi. Moja ni kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama ni jukumu letu sisi sote, sio uhamiaji au vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Ni sharti tushirikiane kuhakikisha kwamba haya uhamiaji haramu ndani ya mkoa wetu wa Katavi unakoma. Mkoa wetu bila wahamiaji haramu inawezekana. Tutimize wajibu wetu wa kuwafichua hawa raia ambao sio wenzetu ndani ya mkoa wetu. Asanteni sana.